Zuchu ameamua kuja kinamna nyingine kabisa, muonekano wa tofauti kabisa na vile ambavyo tumemzoea. Huenda bado yupo kwenye harakati za kuaminisha watu yeye na Diamond Platnumz wanaendana, na vile ambavyo wengi sana wanaona kwamba yeye hata na Diamond Platnumz hawana uwiano, na wengine wanamwambia Zuchu hata uvaeje, yani wewe damu ya nguo hauna kabisa. Na ni kweli tumetoka kushuhudia ama tunashuhudia vitu vingi sana kwa namna ambavyo Zuchu amekuwa akivaa bana. Wengine wanasema ni star, kwa hiyo lazima ajiweke kitofauti na kadhalika, ni star hawezi kuvaa hivi, lazima avae hivyo na kadhalika. Lakini wengine wanamwambia hata kama ukivaa nguo za kistar mbona bado upendezi? Mbona wenzako akina Nandy wanatokelezea tu vizuri hata kama nguo imechanika lakini anaonekana amependeza na kadhalika. Lakini Zuchu kujitahidi kote huko na manguo makubwa kweli kweli. Zuchu mara chache sana unamuona amevaa nguo ya kumwenea, yani kumtoshia, na hata kama ikimtoshea basi namna fulani hivi, kama sio kipensi basi kibukta, kama sio ni crop top basi kama, yani kuna namna fulani hivi. Hajawahi kuvaa nguo full kabisa ya kumsitiri hivyo ikawa inaendana na yeye hivyo, yani ndo kitu ambacho wengi sana wanakiona kwa bibi Zuchu. Sasa huu ni muonekano mwingine kabisa. Yes, ni muonekano mwingine kabisa, huku akiendelea kuwajuza watu kwamba mimi na Diamond tunaendana, hamuoni hata mkitutazama ama ndo nini. Unafahamu kwenye wimbo wa Pwita Zuchu ameimba mengi sana, na yote ni majibu ama ni majibu kwenda kwa watu wote ambao wamekuwa wakiwasema sana yeye ama wakimsema yeye Zuchu kwamba haendani na Diamond Platnumz kinamna nyingi kweli kweli, na Zuchu akawaziba watu midomo akaambia mtake msitake yeye, yani hivyo hatusikiliza maneno yenu, ndo kashampenda, ndo forever by wake, forever and never na mambo mengine kama hayo. Sasa hizi ni picha mpya za Zuchu, ni picha mpya za Zuchu akiwa na muonekano fulani hivi wa kiheshima, yani nguo za kiheshima kweli kweli. Zuchu bana, hata kama akivaa nguo za sherehe kuna namna tu yani hiyo nguo inaweza ikawa na mpasuo mrefu ama inaweza ikawa na nini, yani kuna kijidosari tu dosari tu ambacho watu wanaweza wakakiona wakasema ah, Zuchu yani hapa nguo imeharibiwa hivi tu. Lakini zipo baadhi ya nguo kweli akizivaa kuna wengine wanasema kwamba amependeza, ila hii ni kubwa kuliko. Watu wanasema ah, yani ni vazi kama la kanisani vile Zuchu. Kumbe ukiamua unaweza. Sema tu kuna namna tu umeamua tu yani kutuchanganya, yani hautaki tukuelewe. Ila wewe ni mtu ambaye ukiamua kupendeza ni unapendeza, na kuna mavazi ambayo yani unaendana nayo kabisa. Watu wanamwambia Zuchu aendelee kubaki kwenye mavazi ya heshima eti kwa sababu ndo anampendeza zaidi. Je, apande stejeni na dela ashuti na nguo kama hii? Je, ni aina gani ya wimbo ambao anawimba basi ili aweze kushuti akiwa amevaa nguo ya heshima kama hiyo? Watu wengine wanasema ama hii siku ndo alienda kutolewa mahali Zuchu, alienda kutolewa posa, ndo maana amevaa nguo ya kiheshima kiasi hiki. Ingekuwa Mkristo basi watu wangemwambia kwamba ni ametoka kanisani siku hiyo, kwa sababu amependeza kiuhalisia. Hata ukijaribu kutazama hapa kwenye hizi picha basi unaona kabisa muonekano wa Zuchu ni tofauti kabisa na ambavyo tumemzoea, na kasura kake kenyewe yani kanavyopendeza. Jamani, Zuchu ni mrembo, ni mrembo jamani, ni mrembo. Sitaki mnipige kwa kuwa kila mtu ana macho yake, lakini mimi sijui mnaona nini, ila mapokeo ya hizi picha ni makubwa sana. Wengi sana wamependa namna ambavyo Zuchu amevaa, wengi sana wamependa namna ambavyo Zuchu alivyotokelezea kwenye hizo picha. Kuna wengine wanasema hizo ni picha tu hapo, maedit mengi sana amepita, ili kukutana naye live Zuchu bana, sio kabisa. Kwa hiyo bado kuna watu ambao wanagoma kumkubali Zuchu kwamba ni kacutie karembo bana, ambako kamechaguliwa na kaka yetu Simba la Simba Dangote. Wengi sana wamecomment hapa. Huyu amecomment akasema kutana naye live sasa. Hawa ni miongoni mwa wanaokataa. Anambia kutana naye live sasa ndo uione show. Mwingine hapa amecomment akasema ukikaona kapole ngoja awe stage ndo utajua balaa lake. Yani ukimuona hivi hivi Zuchu unaweza usimuelewe, yani ni mpole fulani vile kwenye stage ndo huwa anajimaliza sana. Mwingine hapa alicomment akasema jamani, everything is yes, hakika pale moja kopa kopa, yani kila kitu ni kizuri kinaonekana kupendeza. Mwingine hapa ameandika our beautiful queen Zuchu Chuchu, she looks so beautiful. Mwingine akaandika power pretty shining star. Ni comment hiyo. Mwingine ameandika hapa Pwita my cute Zu, umependeza sana. Mwingine hapa ameandika pendeza sana, hili gauni nimependa, my sister pendeza sana. Mwingine hapa kaandika ila Zuchu damu ya nguo nayo. Sasa huyu ndio kidogo kamfuta machozi Zuchu, anamwambia kwamba damu ya nguo bana unayo Zuchu, damu ya nguo bana ni unayo.
Mwingine akaja hapa akacomment akasema Zuchu magoshua. Mwingine akamwambia Zuchu umependeza sana mama. Mwingine akaandika kwa herufi kubwa hapa tunaendana hamuoni hata mkitutazama pwita. Hivyo mwingine ameandika mashallah umependeza Zuchu wa Tanzania, hakuna anayekufikia kwa uzuri. Mwingine akaandika usingizi wa Simba la Masimba Dangote, very cute is very demure, very mindful looking nice, mshweti shweti, I love you Zuchu my chuchu. Mwingine akaandika we can't wait to see you again. Hiyo ni comment hapa imetulia, lakini wengi sana wamecomment so far, yani wengi sana wamedondosha comment zao hapo. Huyu anasema haya, mwingine hapa amecomment akasema Zuchu, I want to marry you to be my wife. Jamani wewe, hey, unataka ugomvi na Diamond Platnumz. Mimi sijajua unaonaje hizi picha ukizitazama na vile ambavyo tumezoea kumuona Zuchu, ila ni picha ambazo hakika mpaka leo hii watu hawaelewi kwamba hizi imekuwaje. Je, ni shooting? Kwa sababu mara nyingi sana Zuchu, picha za Zuchu zikionekana onekana hivyo, basi kuna namna, kuna jambo tu kwamba huenda ni alikuwa on site, kwa maana kwamba kuna jambo ambalo alikuwa analitengeneza, pengine shooting ya wimbo. Kila mtu anajiuliza kwamba shooting ya wimbo kweli Zuchu avae hivyo, je ni wimbo gani? Je, ni wimbo gani? Kwa sababu ni vazi ambalo yani katika baadhi ya nyimbo zake ama the way anavyoimba nyimbo zake na jumbe za nyimbo zake, yani kwa gauni hilo ni ngumu sana kuvalika. Sijajua, labda ndio maana wengi wanahisi pengine hapa kuna kitu ambacho kilikuwa kinafanyika, pengine ni utambulisho halali, kwa sababu unaelewa wengi wengi wanamuona tu Diamond na Zuchu, lakini hawajui kama wanatambulika kwenye familia. Kwa pengine ilikuwa ni siku ya kwenda kuposwa naam, kutambulishana na kadhalika, kama ni siku ya mahali. Kwa hiyo hatuwezi kuelewa kitu ambacho kilikuwa kinaendelea haswa, lakini hili vazi kwa kweli ni kila mmoja limekuwa limemshangaza kwa sababu si kawaida ya Zuchu kuvaa nguo ya heshima kiasi hiki, lakini zaidi amependeza. Ni nguo ambayo ukiona haimuonyeshi kifua, haimuonyeshi kwa ndani, kwa sababu kuna namna msanii anaweza kavaa nguo ndefu lakini ni kila kitu ndani kinaonekana, kifuani kunaonekana, kitovu unakiona, ni nguo inakuwa ni transparent kwa maana kwamba inaonyesha. Lakini mwingine anaweza kuvaa nguo ndefu mpasuo mpaka hapa kwenye paja. Kwa hiyo bado unaona kabisa kuna kasoro kwenye ile nguo. Lakini Zuchu kwa hii nguo bana, ngoja nikuache na wewe uweze kuweka comment yako hapo. Je, hawaendani? Yani hata kwa kuvaa hivyo bado mnaona kuna dosari kwa Zuchu, yani bado vinagoma kuwa na Diamond Platnumz, ama ni vile tu ameamua Zuchu kutuchanganya changanya, yani mpaka leo hatuelewi ni aina ya mwanamke gani ama ni mwanamke gani huyu ambaye kweli kabisa kimuonekano watu hawamuelewi, lakini ndiye ambaye tuseme amefanya nini? Yani moyo wa Diamond umedondokea hapo, ndiye ambaye amemteka Diamond Platnumz kinoma. Kama wewe umuelewi, Diamond Platnumz kamuelewa. Achilia comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Hii ni